Wakubali, kama umekubali kuolewa, ujue umekubali kuolewa kwa sababu ya kuhusiana kiunyumba, sio kutafuta hela wala sio kutafuta magari wala nguo, kwa sababu hata kwa baba yako ungepata hela, ungepata magari, ungepata nguo. Pale umekuja kwa ajili ya tendo la ndoa. Unakataa kutoa tendo la ndoa, baba anaingia kumbaka mtoto. Unakataa kutoa tendo la ndoa, anaingia mitaani anatuharibia watoto. Watoto wetu wa shule wadogo wadogo anaanza kuwaseduce, anawapa ujauzito kabla ya umri. Sasa kama umeingia kwenye ndoa, kubali kutoa tendo la ndoa. Hutaki kutoa tendo la ndoa, sema mimi sitaki ndoa, bwana huyu apate fursa. Nitaambiwa sana watetea sana wanaume. Bwana huyu apate fursa ya kuoa mke mwingine.
Hivi wanawake wanatuchukuliaje sisi?
Ndicho kilichoko. Na wewe baba umekubali kuoa, tengeneza wajibu wako ili tutoe ukatili, kwa sababu watu wanatoka na mahamuhamu yao kwenye ndoa, wanaona ukatili.
Yaani hivi wanawake nyie mnatuchukuliaje? Kwamba wewe umeolewa, unaenda kwenye ndoa, baada ya kuingia kwenye ndoa bado hutaki kutoa, unataka mtu aiombe, hutaki idundwe.
Watoto wetu. Tunajiuliza baba huyu anawezaje kubali mtoto
Yaani eti huyu mbunge ameongea sense sana, umeelewa?
Na umeilipia mahali.
pale ana mahamuhamu, hana lolote.
Umeilipia mahari, umeelewa? Lakini wewe mbona hutaki idundwe? Umeenda pale ni kwenye jumuiya.
Watu wakubali kuolewa, ujue umekubali kuolewa kwa sababu ya kuhusiana kiunyumba, sio kutafuta hela, sio kutafuta magari wala nguo, kwa sababu hata kwa baba yako ungepata hela, ungepata magari, ungepata nguo.
Wewe umeenda pale ni sehemu ni kwenye vikoba, kwamba ni vikoba sasa hamna shughuli inayotakiwa tokea. Umeenda group discussion. Hivyo wanawake wanachukuliaje?
Wanarahisisha mambo.
Pale umekuja kwa ajili ya tendo la
Wewe
Hawajui kwa nini za wenzao za zamani zilikuwa zinadumu, lakini saa hizi ukiwauliza wanakwambia, utasikia oh,
ndoa. Unakataa kutoa tendo la ndoa, baba anaingia kumbaka mtoto. Unakataa kutoa tendo la ndoa, anaingia mitaani anatuharibia watoto.
na kuna wanaume pia ambao hawafanikishii wanawake zao.
Watoto wetu wa shule wadogo wadogo anaanza kuwaseduce, anawapa ujauzito kabla ya umri.
Shida ni kwamba wameanza kuchukua tamaa za kiume zinakuwa zao.
Sasa.
Sasa hii inawezekana vipi? Kwamba wewe mtu amekufuata amekutongoza. Yaani unafikiri yeye amekuja wewe ili mtafute mahali, ili mtafute mali, mtafute mashamba, mtafute majumba. Wewe unafanya kazi gani? Hiyo ni kwa ajili ya kudundwa. Kwani hutaki idundwe?
Angekulipia mahali
Angelipa mahari, yani wewe, yani kitu gani kinaongezeka yani wewe?
kama issue ilikuwa ni mkatafute mashamba mjenge majumba, angetoa mahali wakati anajua mnatakiwa mkatafute pamoja.
Mahari ya nini? Si mngekuwa mnaenda.
Analipa ili anajua kabisa kwamba mimi nitaenda kutafuta, yeye atanisaidia jambo fulani.
Wanawake mbadilike. Wanawake mbadilike. Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, hakuna biashara nyingine inayoendelea kati ya wewe na mwanaume zaidi ya mwanaume kuidunda na yeye kutafuta pesa. Wewe kukaa nyumbani kulea familia, wewe kukaa nyumbani kutunza familia, wewe kukaa nyumbani kuweka mazingira sawa, wewe kukaa nyumbani kuhakikisha mwanaume anapendeza, anaenda kutafuta hela. Sasa yeye ametafuta hela, anakupendezesha, anakupa hela za makeup, anakupa hela za nywele, bado hutaki aidunde.
Sema bi mkubwa ana point huyo.
Unataka huyu mbunge mimi nimemuelewa sana ujue.
Ana point huyo.
Wewe unataka iliwe na nani? Unataka iliwe na nyenyere? Unataka hicho kiliwe na nyenyere? Unataka kiliwe na fisi? Acha tuidunde, lazima idunde. Ukishaingia kwenye ndoa umekubali kwamba hii inaenda kudundwa. Huyu mwanaume ni kwa ajili ya kupendezesha wewe, yeye kutafuta maisha, yeye kutafuta hela, kuhakikisha wewe na maisha yanakwenda sawa, watoto wanakwenda shule, wewe familia inakwenda sawa, nyumbani kuko sawa. Sasa wewe kama nawe unaikatalia unataka yeye akaipata?
Na wanaume washakubaliana. Huyo mama saizi ana kiti chake.
Au mama na kiti chake.
Ana kiti chake.
Huyo mama anatakiwa atengenezwe sanamu, atengenezewe sanamu. Haiwezekani. How come, man? How come?